So wazee, tuliwaahidi kwamba tutafanya review ya Volkswagen Golf. Kwa hiyo sasa tunataka tufanye review ya Volkswagen Golf ambapo tutest kitu kimoja tu. Is it a sport car? Like kwenye kukimbia linakimbia kweli au ni story ilipangwa? Sasa leo ni birthday ya ndugu yetu mmoja. Sasa tunataka tumsurprise tu, tumtimbie nyumbani kwake. Kwani nimpigie hapa. Kwa watu ambao mnafahamu MYOPD podcast, huyu ndo CEO wao Connectors Club. Anapigiwa simu hapa sasa hivi, ngoja tuone. Anaitwa Mark, atapokea? Atapokea. Kama mjacheki podcast zao, yeah, unaweza ukacheki. Muse,
Mani Walter,
unaongea na Manshow hapa, kamanda ni aje?
swali bwana kwaje?
Uko poa?
Ani fresh.
Wapi mwanangu hiyo?
Angu nipo huku mitaa ya Bunju.
Bunju kwa bibi au?
Hapana,
Au uko mna shoot?
hapana, nipo kwa bibi yangu.
Upo kwa bibi wako?
Ah,
Sasa mwanangu, mbona kama tuko na bibi wako hapa sasa?
hatari.
Hapo uko live mwanangu. Eh?
Niambie bro.
Sawa, sasa tulikuwa tunataka tuje tukufanyie ambush mwanangu, leo birthday yako mzee.
Mhm.
Tunafanyaje sasa?
Ah, wangu leo ndo uongo.
This is so interesting. Uko umebanwa leo kwa bibi mdogo.
Mm.
Sikia, mwambie Mark sisi tunataka tumuone tu. Yaani tunaomba tufike tu tukuone.
Si nataka kukuona tu mwanangu, nataka tufike tukuone.
Mda unione.
Eh.
Mhm. Bila jioni napandisha.
Unajua unapandisha.
Mm. Ndio kwa bibi yangu. Ndio bibi yangu wa kwanza.
Sawa, unajua sasa nataka kujisafisha.
Mm.
Najisafisha. Haina noma, haina noma mzee, haina noma, tutachekiana baadaye.
Nikigeuka jioni nitakucheki bro.
Ah, poa poa.
Ah.
Sasa hiyo ilikuwa ni plan A. Plan B ipo hivi. Sawa. VW wao wenyewe walisema kwamba hii gari kija karibu huku. Walituambia kwamba hii gari ni gari ambayo ni ya familia, lakini pia inaweza ikatumika kama a very sport drive. Ni gari ambayo inakupa ile sport feeling eh. Ukiendesha gari unaweza ukaona kama unaendesha Ferrari fulani hivi au unaendesha gari kama let's say gari gani hivi, I don't know. Sport cars ambazo mnazifahamu. Sasa we're gonna test it kwa sababu sifa moja kubwa ya sport car yote ni kwamba lazima iwe inaweza kukimbia. Na tumeweza kuona top speed ukisoma kwenye speedometer nasoma 260, which of course haifiki 260 yote, inaishia somewhere between 250 mpaka 245 hapo ndio top speed yake. Lakini pia acceleration inatakiwa iwe kubwa. So tutatest hivyo vitu vyote leo. Sasa tunataka tutest kwa namna gani? Tutakuwa tunajiwekea time trials. Hapa tulipo sasa hivi ni Mikocheni. Sawa? Kama mwanangu naomba uweke password hapo. Pap, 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 pap. Yes. Sasa tunafanya hivi. Tunajiwekea time frame kwamba tunatakiwa tutoke Mikocheni mpaka let's say Slipway au Seacliff. Tunaangalia hapa. Tukiangalia kutoka hapa mpaka Seacliff. Kutoka hapa tulipo mpaka Seacliff inaonyesha ni kilomita 4.4. Sawa? Ambapo kwenye ramani hapa inaonyesha tunatakiwa kutumia dakika 20. Sawa? Sasa sisi tutajiwekea time frame kwamba tunatakiwa kutoke hapa mpaka Seacliff tumia baada ya dakika 15 baada ya dakika 20. Kwa hiyo tunakaa kwamba kuna foleni hizo dakika 20 kwamba kuna foleni njiani na vitu kama hivyo, si ndio? Kwa tukifika Seacliff tena tutajiwekea destination nyingine tunatakiwa tufike kwa dakika ngapi? Kwa sasa hivi safari tunatoka kuanzia hapa Mikocheni ambapo ni maeneo kwa Warioba mpaka Seacliff. That means itabidi tupite njia ya TANESCO, TANESCO tutokee barabara ya Namanga kule chini, tutokee barabara ni ya kule Slipway, si ndio? Reggae Bar, afu Seacliff. Tuone kama tutatoka kwa dakika 15, tujiwekee time frame ya dakika 15 kwa sababu of course tuna chuma yenyewe. Kwa hiyo technically inatakiwa perform vizuri. Kwa hiyo along the way tutajaribu kueleza exactly how does it feel kuendesha gari as a sport car. Hamna maneno mengi sana. Twende.
So tumeanzisha stopwatch yetu hapo. Hapa sasa hivi tulipo ni shule ya Feza Nursery ambayo as you can see tayari kuna foleni. Kwa wale watu ambao mlikuwa wanasema kilomita pengine kilomita 4 mtumie dakika 20 mbona chache sana. Kwa hiyo hii ndo daa sasa. Unaona kuna foleni hapa. Hii foleni inaenda mpaka TANESCO pale njia panda ya TANESCO pale. Hapo itabidi twende na spidi I don't know, sijui ni 15 hii. Twende hivi hivi mpaka tukishafika pale. Lakini huku muda umeshaenda na sasa hivi ni sekunde ya 29. Goal ni kuweza kufika Slipway ndani ya dakika 15. Hiyo ni kamati ndio imepitisha huo muda kwamba ndani ya dakika 15 tumefika Slipway. Lakini mimi kama dereva I think I have confidence kwamba tunaweza tukafika way earlier than that. Pengine ni hii foleni tu hapa, like tukaweza kuget rid hii foleni, tukikata tu hii foleni in the next 3 minutes tukawa tumemaliza. I think tunaweza tukafika Slipway ndani ya dakika 7 hivi tukawa tumefika. Lakini as you can see, ngoja tu niwape like a brief setup yangu ambayo nimeamua kukaa nayo kwenye hii challenge. So hii it's a sport car, ndio maana unaona kama seat nimeishusha chini makusudi. Naweza nikaamua kuipandisha hii seat juu. So umeona eh? Nikaipandisha juu. Lakini sasa the problem ya kupandisha seat juu haikupi ile feel ya kwamba umelivaa gari. Kwa hiyo nimeopt kushusha seat chini ili nikae extremely low niweze kufeel gari to point gani ambayo naweza nikakata kona kwa speed gani maximum before sija mwangalie Dafedi. Kukaa chini ni nzuri kwa sababu inakupa like dereva unapata ile feel kwamba gari nikipush tu kwa speed hii inaweza kukata kona mpaka point fulani before haija lose traction. Kwa hiyo that's why nimeopt kuishusha seat na naweza nikaishusha hata zaidi hapa, lakini I think this is best kuweza kukaa chini as low as possible. Lakini pia nataka ni adjust hizi nani za pembeni huku. Okay, hazifanyi kazi. Kuna hizi lamba ambazo ziko huku ambazo zinaweza kiasi ni bane kuhakikisha kwamba nakuwa sichezi kwenye seat. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuwa na maximum traction sehemu ambayo nipo, lakini pia naweza nikalifeel gari to a point, yani nikikata kona labda na speed fulani najua kwamba hii speed nikikata nayo kona gari hapa haizi fine, haizi kateleza. Lakini of course kwa sababu Golf being a Golf tayari ina system ya traction control ambayo iko hapa sasa tayari iko turned on, lakini nikitaka kui turn off naweza nikaminya hii hapa, na button iko hapa, naweza nikai turn off. However, niki turn off your traction control it's bad. Kwa sababu gani? Ikatokea mahali tunakata kona na spidi kubwa, afu ikatokea let's say tairi za, kwa sababu kama mjui kwamba unapokata kona kwenye gari, ukiona kata kona let's say ya kwenda kushoto, tairi ya ambayo ipo nje let's say kulia kwako, si ndio, inakuwa inazunguka haraka zaidi kuliko tairi ambayo iko ndani, ni kwa sababu ya diff. Sasa diff ndio inaleta hicho kitu kinakuwa kinatokea. So traction control inakuja kufanya kwamba ikitokea situation ambazo unakata kwa spidi kubwa, tairi ya huku inaweza ikaanza kufanya kuslip, kuteleza. Ambapo ikianza kuteleza ni mbaya, that means unapoteza traction, gari inaweza ika slide ikatoka nje ya barabara na vitu kama vile. Kwa hiyo hii system ya traction control imewekwa kwa ajili ya fine ku prevent ile tairi isiteleze huo upande ili uwe na maximum grip. Kwa hiyo niki turn off sasa, that means nataka niruhusu gari ianze kuteleza, ambapo sio nzuri, especially kama unataka kukimbia. Which is weird kwa sababu tunaongelea habari ya kukimbia and look at how much speed we are doing sasa hivi tunaendesha speed 10. Hii inasikitisha sana hii. Na dakika ni ya 3. Dakika ni ya 3. Come on guys. Like, hii challenge yetu mbona inaweza kuingia dosari. Lakini ngoja. Steering, ngoja ni steering ndio ishafika chini mpaka mwisho kumbe. Haiwezi kushuka zaidi ya hapo. Okay, ngoja ngoja ngoja, tunaenda. Kwa hiyo imetembea kidogo. Unaweza kutumia dakika 5 nzima eti. Na kwa sababu hatutaki kuvunja sheria ndio maana unaona tunafuata barabara kama foleni inavyoenda. Kwa sababu tungeweza kuopt kutanua huku ukatembea huku au ukafanya, lakini sasa inakuwa sio practical kwa sababu kumbuka lengo kubwa la hii gari ni kwamba linatakiwa li blend in kama gari la familia. Kwa hiyo the moment ukaanza kuliendesha rough tena, unakuwa umeitoa ile essence nzima ya gari kuwa ya familia, kwa sababu ukianza kuendesha rough, umetanua huku na fine, sasa hiyo inakuwa ni kama mashindano sasa. Wakati gari lenyewe lilivyotengenezwa kwamba linaweza lika blend in kama hivi, likikaa kwenye foleni hapo tumekaa hivi, mtu akiliangalia anaona kwamba mbona kama gari kazuri ka familia kale, lakini kakichomoka hapo, huo moto wake ni hatari. Hiyo ndo niseme credit kubwa sana ya VW Golf 5 ambayo tuko nayo. Niseme GT zote za Golf ndo zina sifa hiyo kwamba ikikaa Inaonekana gari ya kawaida tu, ila ifunguke sasa. Nafurahi na roho yako. Other than that, utagundua kitu kimoja kwamba hii GTX haina paddle shifts kama za kwenye GTI. GTI steering yake imekuwa very sporty, alafu pia ina paddle shifts kwa zile ambazo zinakuwa na DSG kama hii hapa. Kwa unaweza ukabadilishia gia huko nyuma. Hii haina paddle shifts, imekuja tuna hii wooden steering ambayo ipo hapa. Ambayo sasa mimi nimekaa na hii gari muda mrefu kidogo. One thing ambayo nimekuja kugundua ni kwamba hii sehemu hii steering, yani usipowasha AC afu ukawa unaendesha gari let's say bila AC au umefungua kioo umefanya nini, kuna jasho ambayo inakuwepo kwenye miguu, kwenye viganja ambayo sasa nikishika huku inakuwa inateleza kinoma. Kwa hiyo inaweza ikawa sio nzuri sana kwenye situation ambazo let's say unataka utumie labda let's say grip ya mkono wako kuendesha gari, kwa sababu inakuwa inateleza. Hii mbao iliyowekwa huku ni mbao fulani hivi kama imekuwa coated na plastic, inateleza kinoma, tofauti na kwenye GTI ambayo imewekewa leather fulani hivi pamoja na zile dots dots kwa ajili ya kuhakikisha kwamba steering inakuwa iko firm, ikikaa kwenye kiganja imekaa kwenye kiganja. Tushatumia dakika 6 mpaka sasa hivi kutembea karibu mita 300 from the point ambapo tumetoka. This is not good kabisa. Mimi haipendezi. Ila I can guarantee you tukitoka hapa foleni hapo mbele inaonyesha kuonyesha ina nani, inakaribia kuisha. Kwa hiyo our race is about to begin. Tuanzie hapa. Unaona mafoleni magari yalivyokuwa ni mengi, kwa ni kwa a bit tricky kukimbia, lakini despite all the challenges ambazo tunakutana nazo tutajaribu pia kuwahi tu force kufika on time. Ukiangalia muda wetu hapo ni sasa hivi ni dakika 8. Okay. Let's try and push it. Tuone itaendaje. Hii bajaji hapa tuna overtake. So kitu ambacho unajivunia naipendea Golf ni kwamba kwenye sehemu kama hizi, kwenye kona kama hizi, Golf inakuwa na traction kubwa kinoma. Yani partially kwa sababu first of all ni hii gari kwa shape yake na body yake unaweza ukahisi gari ni nyepesi, lakini apparently ni kagari kazito kinoma. Hii in particular ambayo tuko nayo hapa ina tani 1.3. Bana, yenyewe ilikuwa na magari mengi. Ina tani 1.3, kwa hiyo you can imagine kanashika barabara kinoma, na the fact kwa sababu inavuta mbele inasaidia pia kwenye ku add grip compare na ikiwa inavuta nyuma. Kwa inaweza kaa ina slide around the corners kidogo. Inavuta. Shashiwa taa please refuel, lakini that is not our concern. Kumbuka tuliwaambia Golf ukitaka kuiendesha kama gari ya familia, consumption yake mafuta ni nzuri sana, lakini the moment tukianza kuipush kama tunavyotaka tufanye sisi, lazima ikukumbushe kwamba power comes at a price. That price is petrol. Kunywa mafuta ukianza kuipush. Okay. Hii ni IST hapa mbele, nyama hiyo, na nyingine tena iko hapa mbele. So kitu ambacho nataka nielekeze kingine ni kuhusu gearbox. Hili gari linakula mafuta kinoma. Ukiona liendesha hivi linabugia mafuta kinoma, but we don't care. So kuna kitu kimoja ambacho tuliwaambia kwamba hii gari inakuja na gearbox ya DSG. Umeona eh? Ambayo hiyo gearbox ni gearbox nzuri sana kwa sababu ni gearbox ya performance. Ila mjini inakuwa ina struggle, inataka ipate barabara ambazo ni open roads kama kwenye highway hivi, unaweza mkoani huko unafanya nini, unaweza Enjoy sana hiyo gearbox. So inafanyaje kazi? So basically gearbox ya manual inavyofanya kazi ni kwamba kunakuwa kuna gears alafu kunakuwa kuna clutch. Sasa kwenye DSG ni kwamba imagine gearbox za manual zimewekwa mbili sehemu moja. Kwa kuna clutch mbili, kuna two gears, kuna two drive shafts ambazo zimewekwa, kwa hakuna torque converter ambayo tumeizoea kwenye gari za automatic za kawaida. That's why utakuja kugundua hii gari ina shift gears very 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 fast. Ngoja tukipata sehemu nzuri nitajaribu kudemonstrate jinsi gani mshale wa RPM unashuka unapokuwa na change gears. It's very very fast. Yani hatari yani sio poa yani. Umeona? Compared na gari zingine za automatic ambazo tumezizoea za kawaida, huwa ina ule mshale unapokuwa unabadilika, ukichange gear unakuta mshale wa RPM umeenda afu unashuka chini kidogo, unashuka taratibu chini, ndio unakuwa umebadilisha gear nyingine. Huu hapa mshale unashuka ni kama within seconds, like pap pap, kumba na kufungua gari imeshabadilisha gear, imeshift. And tuliwaambia the reason inafanya hicho kitu ni kwa sababu kuna clutch mbili. Kwa hiyo clutch ya kwanza inapokuwa imeingiza gear ya kwanza, ile clutch ya pili inakuwa tayari imesha engage gear ya pili, ipo kwenye rotation. Kwa unapokuja kuingiza ile gear ya pili kuweka kwa ndo kwamba like hiyo ndo drive gear, gari inakuwa ile gear tayari inakuwa ipo kwenye rotation. That's why inakuta gear inakuwa inaingia na pick haraka sana kwa sababu tayari ilikuwa ipo kwenye mzunguko. Unaona? Hizi barabara zetu hapa, hii ni dakika ya 12 jamani. Ile kutoboa kweli. Sasa hivi tuko slipway hapa. Ah, chini vipi hapa? Tuko slipway. Alafu itabidi tuingie sheli. So tukiingia sheli tuna pause kwanza. Tukiingia sheli tuna pause. Naomba tuna pause ikiwa na dakika ya 13 na sekunde 6. Tumetoka sheli sasa hivi tuna start nani yetu, stopwatch yetu endelee kama kawaida. Tuendelee na tukiwa according to our time frame. Hapa tuna dakika aggressive time ambayo tumejiwekea kwa dakika 2 tunataka tumefika slip, lakini yep, not so sure it has gonna be possible. Tumepita muda mbaya. Hii barabara ina matuta, alafu matuta yamejificha kwenye hivi vivuli. Shit. So jamani, hapa ndo kwenye ile swala la udereva tunatakiwa tuwe makini sana unapokuwa unaendesha barabara alafu kuna hivi vitu vivuli vimekaa kaa barabarani hivi, ni mbaya sana kwa sababu matuta na mashimo yanakuwa yanajificha kwenye unaona kama ile tuta lilivyokaa hapa, uliona? Hili ni rahisi sana mtu kulimiss kwa sababu kivuli kimepita hapo cha mti. Kwa hiyo tunataka tushinde ndio race yetu, lakini pia hatutaki kudamage hii gari. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hapa nakaribia kupigwa knockout, tuta lingine ile hapa, umeona? Okay. So nilikuwa naambia kitu kimoja kuhusu gearbox ya DSG. Ngoja tuweke kwenye manual mode. Sawa? Alafu uta notice every time tuna shift gear jinsi gani gari ina shift, ina downshift haraka au ina upshift, ina change gear faster kinoma kwenda juu. So okay, unaona kama hapa, unaona mshale wa RPM unavyoenda. Ngoja ngoja, na basi nakuja naendesha basi hivi. Okay, haya poa. Unaona Jamani, ngoja ni samanini sana, nashindwa kuendesha gari vizuri, hii barabara ina matuta. Kwa part of challenge. Tuna bado dakika 5 tunatakiwa tufike sehemu tunatakiwa kwenda. I think we can make it under 20 minutes. Sasa hivi ni dakika 16. Hapa tupo panda tunaingia huko. Sijui kama kuna sasa hebu ngoja tuonyeshe jinsi gani gearbox ina shift haraka. RPM inaposhuka haraka sana. Umeona? Yeah. Secret hii hapa, na tukiangalia kwa dakika yetu hapa dakika 17 na sekunde. Haya. Na hii hapa imetokea kwa sababu ya ile foleni. Kwenye ile foleni tumepoteza dakika ngapi pale? 6, si ndio? No, 7 actually. So technically tulikuwa tunaweza tukafika ndani ya dakika hata 10. Tunaweza kufika, si ndio? Sasa kwa sababu hatujalizika, hatujapendezwa na performance yetu. Mimi mwenyewe sijapendezwa na performance yetu. Ngoja tujipe benchmark mpya sasa. Sawa?